Wale wanaongoza serikali wanaweza kulewa hii maneno ya power. You know? So lazima kuwe na upinzani, mtu ya kupiga kelele hapo nje, ndio watu wakae wakiwa macho, eh? Which is good. Na hivyo ndivyo katiba ya Kenya inavyosema ya kwamba sisi ni nchi ya kufuata sheria, sisi ni nchi inayosimamia katiba na sisi ni nchi ya demokrasia, na demokrasia inaruhusu watu kuwa na maoni tofauti, inatupatia nafasi ya kuwa na checks and balances, ya kuwa na serikali na upinzani, na hiyo mimi naheshimu 100%. And I will be the last person kuundermine mambo ya demokrasia ya Kenya na katiba na sheria ya Kenya. Ndio wakati hawa ndugu zetu walisema, oh, kulikuwa na maandamano ama kulikuwa na vita. Ile ambayo tuliona si maandamano, sio protest, sio picketing, sio mawe apige polisi. Hakuna mahali katiba inasema utafanya fujo uharibu mali ya umma. Hakuna mahali katiba inasema utafanya fujo uharibu biashara ya watu wengine. There is nothing like that. Hiyo ni kinyume ya sheria, ni kinyume ya katiba, ni kinyume ya kanuni zote za demokrasia. Yeah? Violence, violent protests is unconstitutional. It is against the rule of law. It is illegal. It is unpatriotic. It is undemocratic. It undermines our democracy, sabotages our economy, and makes Kenya a state that does not look like what it should be. Na ndio nikasema, nikawaambia hawa watu sasa, mahali mambo hii imefika, I'm the head of state. Mbali na mimi kuwa head of government ya kuendesha serikali, mimi ndio head of state. Na head of state kazi yangu ni kuchunga mali na maisha ya kila mtu. Ndio nikawaambia sasa hii mambo ya maandamano ya vita haitafanyika tena. And I want to promise you, Njenga, maandamano ya vita ya kuharibu mali, kuchoma barabara, kuchoma maisha na kusababisha vijana wetu wapigane na polisi, tupoteze vijana, haitafanyika tena Kenya. Yeah? Because, na nikisema hivyo naona watu wengine wanasema ati tunarudisha Kenya nyuma. Kati ya mimi na wale ambao wanapiganisha Wakenya kulete fujo, kuharibu mali, kuchoma barabara, kuharibu mali ya nchi, kuharibu biashara ya watu, nani anapeleka Kenya nyuma? Si ni wao? So we will not allow them kupeleka Kenya nyuma.
Okay.
Kenya itasonga mbele. So wewe umeniuliza kama tutazungumza na hawa ndugu zetu. Mimi nimewaambia ya kwamba kama mnataka tuongee, tuko na maneno tano tunaweza kuongelea. Jambo la kwanza tunaweza kuongea, mnataka tuongee hii mambo ya IEBC, tutengeneze sheria. Tunaweza kutengeneza sheria, we have no problem so long as we go to parliament, tutengeneze sheria ya kutengeneza commissioners wapya wa IEBC. Mimi sina shida because hata mimi sina haja na mtu ambaye ati ni wa chama yangu ati kusimamia IEBC commissioner.